Subscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa ajili ya kupata taarifa zote za Uislamu.
Na bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapoziposti.
Na hadithi nayo vile vile anasema hivi, na akafanya hivyo. Waqala, na akasema, man qala subhanallah, ameongeza hapo hapo, atakayesema subhanallah wa bihamdihi fi yaumi mi'ati marra, naye atakayesoma hivyo tu mara 100 kwa siku, hutat khatayahu, huyu naye atafutiwa makosa. Tena nisikilize, hutat khatayahu, ikija neno la khataa, yani khataa ni yale makosa ya tikraran wa mikrara, yale makosa ya kurudia rudia. Si unajua ubinadamu tena bwana, kosa la kurudia rudia linaitwa khata. Inna firaun wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin, katika suratu Qasas, hakika ya Firaun na waziri wake Hamana na askari wao walikuwa khatiin, kwa sababu wanachinja wanarudia, wanachinja, wakosa wa kurudia rudia. Na mimi na wewe, kuna baadhi ya dhambi mtu zinamtesa tu, kila akifanya hivi anarudia tena. Mtu mmoja simtuhumu, Mwenyezi Mungu ampe hidaya sana. Juzi alikuwa anakuja mbele yangu ananambia, shekhe, Mwenyezi Mungu kaniafikisha, nimekuja. Nikamwambia umesafiri, umekwenda Tanga? Nikamwambia barabara. Sasa leo ni bahati kubwa sana mimi kukuona, lakini ilikuwa mimi tusionane na wewe mpaka kiyama. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu nilikuwa nataka nijinyonge tokea juzi. Sasa jana nikasema nijinyonge, nilipotaka kujinyonga nikasema hebu ngoja kwanza nikamsikilize huyu shekhe. Nikaja, nilipofika hapa mlangoni kwako nikasema anaweza akanizuia nisijinyonge huyu, acha tu nikajinyonge. Nikaamua kushuka zangu, nakutana na kijana wako, ambia nenda ukamuone shekhe bwana, hujamuona. Sasa unajinyongea nini? Akasema shekhe, kuna dhambi nairudia rudia, kila nkikoma nkitubu naona inanitesa hii dhambi. Sasa naona sifanyi kitu, wachilia mbali tu nijiulie mbali. Nikamwambia usijiue wewe. Nikampa mawaidha mazuri sana, nikampa mawaidha mazuri kweli kweli. Yule bwana akawa hajajiua. Sasa nazungumzia tu kwamba kuna baadhi ya dhambi za kurudia rudia tunazo. Kwa hiyo mtu akisema subhanallahi wa bihamdihi kwa siku mara 100, yale madhambi anafanya anarudia anafanya, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Wa in kanat mithla zabadil bahari, hilo ndo utamu zaidi. Asema hata hayo madhambi yangekuwa sawa na upovu wa bahari. Muttafaqun alayhi. Wa Nabi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, Abu Ayyub ni yule alompokea, anaitwa Zaid bin Khalid Mtume, anasema ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi marfuu tena hiyo kutoka kwa Mtume, rehma na amani juu yake, amesema man qala, atakayesema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marrat, atakayesema mara 10, kana kaman a'taka arba'ata anfusin min waladi Ismail, muttafaqun alayhi. Itakuwa ni sawa sana yule ambaye ameacha huru nafsi 4 katika watoto wa Ismail. Ujira mkubwa huo. Wa Nabii Dharr radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Dharr amesema qala li Rasulullahi, inayo marfu, ameniambia Mtume, ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah, je, nikupe habari kwa maneno ambayo Mungu anayapenda zaidi? Inna habbal kalami ila Allahi subhanallahi wa bihamdihi, rawahu Muslim. Maneno hayo Mwenyezi Mungu anayapenda sana, anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie hadithi tatu, sijui nichague au niende kwa mtiririko. Wacha nichague kidogo, sawa eh? Wa an Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala jaa arabiyyu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala, mpokezi huyo anasema alikuja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, allimni kalama naquluhu, hebu nifundishe maneno niyaseme. Watu walikuwa na hamu hawa, niyaseme. Mtume ambia qul, sema hivi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi alazizil hakim. Qala, akasema fahaulai lirabbi, hayo kweli hayo ni kwa ajili ya Allah. Famali, je ya kwangu mimi nijisemee nini? Hayo kweli ni kumtukuza Allah, na mimi nisemeje? Qul, asema Allahumma ghafirli, yani maana yake ya kujiombea mimi je, Allahumma ghafirli warhamni wahdini warzuqni. Basi wewe sema hivi, e Mungu nisamehe, nihurumie, niongoe na uniruzuku. Rawahu Muslim. Wa an Thawban radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Thawbani anasema alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha nsarafa min salatihi, akimaliza kuswali tu, istaghfara thalatha, alikuwa akifanya istighfari sawa mara tatu. Astaghfirullah, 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 alikuwa akisema hivyo. Waqala, na anasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, akisema pia maneno haya. Qila lil Auza'i wa huwa ahadun rawatin alhadithi, na ikasemwa kwa huyo Auza'i ni mmoja kati ya wapokezi, kaifa istighfar, kaifa alistighfar, alikuwa akistighfari vipi Mtume? Qala taqulu, asema astaghfirullah, astaghfirullah, alikuwa akifanya hivyo Mtume rehma na amani ziwe juu yake.